E bwana, once again mzigo unaanzia ofisini kwa mdada mmoja hivi ambaye alikuwa anajihusisha na shughuli za kushona nguo. Akiwa na rafiki yake wakiwa wanaendelea na shughuli zao, ghafla alitazama chini na kuona viatu. Kuangalia juu akakuta ni mzee wake. Pale pale aliinuka na kuanza kumsalimu mzee kwa heshima sana. Kisha mzee hakutaka kupoteza muda, akamuuliza, vipi, ulipokea ujumbe wangu? Dada yule akajibu, ndiyo mzee, nilipokea ujumbe wako, lakini siwezi kuwa mchawi. So inaonekana huyu mdada ametokea origin fulani hivi kutoka sehemu fulani, ila amekuja mjini kujitafuta. Si unajua wanawake tena wanavyopenda mambo ya mjini. Kisha mdada yule akamjibu mzee wake, mzee, kiukweli siwezi. Inaonekana kama mzee kuna kitu hivi anahitaji yule mdada afanye, lakini hayuko tayari kabisa. Mzee akamwambia, ina maana kabisa uhitaji? Mdada yule akajibu, hapana mzee, samahani kwa hilo, siwezi kufanya unachohitaji baba, kwani huoni nafanya biashara yangu kwa furaha? Dada yule akakana kabisa, mi siwezi kuwa mchawi. Mzee akamwambia, tazama, mi kwa sasa nimefikia umri wa kustaafu, so unahitaji kushika nafasi yangu, tafadhali kuwa na huruma. Mzee akamjibu, okay, hakuna tabu. Pale pale akatoa begi fulani hivi ambalo alikuwa ameliweka kwenye ubavu wake wa kushoto na akamkabidhi, akamwambia kama utakuwa tayari utalichukua. Mdada yule akakataa na kulitazama. Mzee akamwambia basi mi naondoka. Hakuwa na maneno mengi. Mwenzie akamtazama, hakuelewa kinachoendelea. Kisha waliendelea tu na shughuli zake na akamwacha mdada yule amesimama. Mdada yule akaliangalia lile begi akatafakari, kisha akaliokota lile begi na kumrudishia baba yake. Mzee, chukua begi. Mzee akamwambia hapana, huo ni mzigo wako sasa. Baadaye yule dada akalitazama lile begi kisha akalitupa. Hakuona kama lina maana sana kwa sasa, maana amehitaji kutafuta maisha yake mjini. Akamuuliza mwenzake, je, ulisikia tulichokuwa tunakiongea? Akasema ndiyo, nilisikia kila kitu, lakini kabila mlilikuwa mnaongea sikulielewa kabisa. Kisha mdada yule akamwambia rafiki yake, babangu mimi ni mganga na mimi anahitaji nimiliki mikoba sasa. Mwenzake akashtuka, nini? Mdada yule akiwa anaendelea na shughuli zake, mwenzake akamuuliza, na wewe unasemaje kuhusu hilo? Yeye akamjibu, hapana, siwezi kwa sasa, nimeamua kufanya maisha yangu mengine na nahitaji kuishi mjini. Rafiki yake akamjibu, pole sana rafiki yangu. Dada yule akamjibu, asante, asante sana, hamna shida. Lakini baadaye tunamuona mdogo wake yule sister aliyefuatwa na mshua wake pale kazini, anaitwa Tugonile, anamueleza dada yake, anamwambia kwamba kwa sasa mzee anatuhitaji sana kwenye upande wake, hivyo unahitaji kuondoka na kumfata. Sasa tunaelewa nini? Inaonekana kwamba mzee anahitaji kuunganisha familia yake na kuwakabidhi mikoba, lakini dada mtu hahitaji kabisa, anahitaji kuendelea kuishi maisha yake mjini. Mdogo wake akamwambia, nakuchukia sana kwa kuwa umekataa kitu alichokupa baba. Miaka miwili baadaye sasa tunamuona mshikaji fulani hivi porini akiwa anakota okota dawa za kienyeji, mara uyoga mara nini, si unajua tena waganga wa jadi na watu wa porini. Akiwa anaendelea na ishu zake, akahisi kama kuna kiumbe hivi kinamfuatilia. Kutazama huku na huku hakuona chochote, ila ukimwangalia vizuri ni kama mpiganaji hivi, ana beto mgongoni kwake na ana michoro fulani hivi usoni, yani maana yake ni mtu pori. Mwamba yule akaangalia huku na huku akahisi kabisa hakuna usalama, akajiandaa hivi kwa ajili ya vita, lakini kifupi hakuona chochote kilichokuwa kinamfuatilia, ila kuna kiumbe ambacho kilikuwa kinaishi porini. Kiumbe hichi ilionekana kinawasumbua sana, na mshikaji yule akaonekana kama anajiweka vizuri hivi, akaonekana kama anajipaka dawa fulani hivi kwenye macho ili aweze kutazama, lakini kifupi hakuona chochote. Akaona majani yanatikisika tikisika, akaona ho ho, hapa hakuna usalama, kisha aliamua kuondoka. Huyo akaonekana anakimbia tena, anakimbia sana. Akakutana na mwenzake akamwambia kwamba nimekiona. Mwenzake akamwambia umeona nini na wapi? Akasema nimekiona na sio mbali sana hapa tulipo, hivyo inafaa tuwe makini sana. Sasa tunaelewa kwamba hawa ni watu wa porini na inaonekana kuna kiumbe kimewasumbua miaka mingi sana na wamekosa ufumbuzi wa jinsi ya kukizuia. Baadaye tunaonyesha troop fulani tena nyingine imeingia, imevaa nguo za kijeshi na inaonekana kama wapo kwenye misheni fulani hivi, wakiwa wanaendelea kutafuta huku na huku, huku na kule. Mshikaji yule yule wa kwanza ambaye tulimuona anatengeneza tengeneza dawa pale, tukamuona kama anawafuatilia na kutaka kujua washikaji ni kina nani na wamefuata nini kwenye himaya yao. Wakiwa wanaendelea mbele, kiumbe kile tena kikawa kinawafuatilia, lakini hawakufika mbali, wakakutana na mshikaji na kutaka kuwafahamu wao ni kina nani na wanahitaji nini kwenye himaya yao, kwa sababu mshikaji pia alijitokeza kimeujiza, wakataka kumshoot pale pale. Kiongozi wao akamwambia hapana, msishoot, naomba tumsikilize na kutaka kujua huyu ni nani, maana inaonekana kama ni mwenyeji wa huku. Kisha mshikaji yule akawaambia, nyinyi mmefuata nini huku? Na mjui kwamba hili pori ni hatari sana na kuna kiumbe cha hatari sana kinatafuna watu, na kwa vifaa vyenu mlivyo navyo haviwezi kumshika wala kumdhuru kabisa. Wala wakamshangaa na kumdharau, huyu anaongea nini? Anaongea pumba tu, kama unavyoelewa wanajeshi walivyo, huwa paka wa prove yani. Hivyo akajaribu kupambana naye na kujaribu kutesti mziki. Mshikaji yuko fiti kinoma yani, wakapiga mkono pale na mshikaji akaonekana yuko fiti na anaelewa vingi kwenye lile pori. Ila kiongozi wao akawaambia, huyu mtu namwamini sana, kwa hiyo kama muamini ni juu yenu, nahitaji atusaidie. Hivyo mshikaji yule akawapeleka paka kambini kwao kabisa yani. Wakaenda kukutana na chief, na ni mzee yule wa kwanza ambaye ni kama chief.
Alimfuata mtoto wake mjini na kuhitaji kumkabidhi mikoba. Walivyofika tu, mshikaji akawatambulisha, hawa wanahitaji kutusaidia kukisaka kile kiumbe, lakini inaonekana kama ni wadhaifu. Chifu akawaangalia kisha akatoa maelekezo. Kijana yule akawaambia kwamba na nguo zenu mlizovaa inabidi mbadilishe na mpewe nguo za jadi, maana yule kiumbe atawaona kiurahisi zaidi, na pia inabidi muonekane kiasili, mnaonekana kama ni watu wa mjini, na kwa huku tunaona kama washamba hivi, japo sisi mnatuona kama washamba. Kisha mmoja kati ya wale wanajeshi akagoma kabisa kuungana nao, akasema oya, mimi siwaamini hao washikaji, inaonekana kama ni watu wa porini tu na hawana issue yoyote ile, kwa hiyo mimi niache kama nilivyo na najiamini. Chifu akamwangalia akasema huyu atakutana nacho. Baadaye usiku ikaonekana kama wanajeshi wengine wakipiga stori na wengine waliokuwa pale kijijini kuhitaji kujua zaidi kuhusu kile kijiji na kile kiumbe. Huyu bwana Mwamba White bwana hapa akakutana na mrembo bwana, akaanza kupiga naye stori, na yule mrembo akaanza kumwelekeza mambo mengi kuhusu yule kiumbe na maisha yao kiujumla. Mshikaji akawa anauliza, demu yule akawa anamuuliza, mnahisi kwamba mnachokiwinda kinaonekana na mnahisi kwamba kwa silaha zenu kinaweza kikamuua? Hapana. Mwamba akajibu akasema kwamba sidhani, maana kama tulijaribu pia kumpiga risasi kakaako na risasi hazikuingia, sidhani kama tutaweza kupambana na hichi kiumbe pasipo msaada wenu. Akawaambia, bwana, huyu kiumbe anatokana na mambo ya kichawi na kishirikina, hivyo kwa mambo yenu ya kizungu hamwezi kutoboa kabisa yani, na ndio maana na sisi pia tunatumia nguvu za giza. Mshikaji akakoki bastola pale kwa mbwembwe, kisha akamwambia sasa nimeelewa. Baadaye tena upande wa pili tunamuona kiongozi wa wale maaskari akifuatwa na mrembo fulani hivi ambaye alikuwa anaitwa Atugunile, ndio yule tulomuona mwanzo ambaye alikuwa ni mdogo wake yule mdada aliyekataa mikoba, na akajaribu kumshika na kumpapasa. Mshikaji kugeuka nyuma, ni mrembo au sio? Akaanza kupiga stori mbili tatu. Mshikaji akamuuliza unaitwa nani? Akasema naitwa Atugunile. Akamuuliza jina lako lina maana gani kwa Kiingereza? Akamjibu upendo. Mshikaji akamjibu jina lako linavutia sana. Dada akamjibu asante, na wewe je? Mshikaji akajibu naitwa Boni. Mdada akamjibu ni jina zuri pia. Mdada akasema mwingine hapa inaonekana kama vile kuna vitu fulani hivyo wanavalishwa kama irizi ili waweze kujikinga kutokana na hichi kiumbe. Mshikaji kifupi alidata kabisa, yani mara ya kwanza tu amekutana na Atugunile akamuelewa yani, na kifupi mdada naye akamuelewa kinoma mshikaji. Ikafika zamu ya mshikaji White sasa. Wakati anavalishwa White bwana, akasema bwana, dini yangu mimi hairuhusu kabisa kuamini kwenye mambo ya kishirikina. Kifupi White akakataa kabisa, akasema bwana, mimi siwezi, samani sana bwana. Hawa washikaji wanajiona wajanja sana na hawajui kwamba hichi kiumbe kina nguvu sana, na bila nguvu za giza huwezi kupambana nacho kabisa. Kisha Atugunile akacheka tu akamwacha, akasema ngoja ukutane nacho. Baadaye bwana Boni akiwa kwenye mishemishe zake hapo porini akakutana na mtu fulani hivi. Akakutana na Atugunile bwana akiwa anataka kuoga. Atugunile akashtuka, nini unafanyeje? Unataka nini? Umefuata nini hapa? Mshikaji Boni amedata kabisa yani. Akamwangalia kumjibu chochote. Kisha dada kwa aibu akamwangalia huku akionaona aibu yani. Akamwambia mshikaji, huoni kwamba niko uchi na hutaki kuwa hapa? Mshikaji Boni akamjibu, samahani sana, naweza nikakuuliza swali? Atugunile akajibu, swali? Swali gani? Boni akamjibu, kama utojali. Mrembo akamjibu, basi sawa, hakuna shida, uliza. Ikabidi amuulize Atugunile, mnawezaje kusurvive kwenye maeneo haya kati maeneo haya kuna jini? Yule manzi akamjibu, bwana, hawezi kutuona kwa sababu sisi tuna nguvu ambazo tumejiwekea kwenye mili yetu. Boni akauliza kivipi? Kisha akamjibu akasema, kiukweli kiumbe hichi hakiwezi kutuona kama tukiweka dawa fulani kwenye nyuso zetu, lakini kinaweza kikatuhisi tu. Kisha akamwambia mshikaji, lakini naogopa sana, kinaweza kikawa hapa muda sio mrefu. Mshikaji akauliza kwa nini? Nilikuwa nakaribia kuosha sura yangu na dawa ingetoka, na hivyo muda sio mrefu kingekuja hapa. Kisha akamjibu mshikaji, tafadhali ondoka. Mshikaji akamjibu, ndiyo, lakini siwezi kuacha mwenyewe hapa. Unajua nini? Dada akajibu, nini? Wewe ni mrembo sana. Atugunile akajiangalia kisha akasema, huyu mshikaji amenipendea nini? Mshikaji akamwambia, naona ngozi yako nyeusi, rangi ya chocolate, afu ni mzuri sana, una macho ya duara na mdomo mzuri sana. Kifupi umebarikiwa Atugunile, na kiukweli sifa hizi zinanifanya nikupende sana, nimeshindwa hadi kujielewa. Du, mshikaji akasahau mission kabisa, yani amefika huko akutana na mrembo Atugunile kadata, yani ile unataka kukisi tu, kiumbe akawa amefika. Atugunile pale pale akahisi, akamwambia, je, una ile dawa? Mshikaji akamwambia, ndiyo, dawa ninayo, kama unayo naomba unipe upesi niweze kujipaka. Mshikaji bila kupoteza muda akampaka chap chap, yani kumuokoa mrembo. Pale pale kiumbe kikaondoka na ndio ikawa pona pona yao. Akazidi kumsifia mrembo, bwana, kiukweli Atugunile ni mzuri sana, yani nimeshindwa kujizuia. Wakati dada yule anaendelea kuvaa, akatokea mshikaji wake bwana, akamwambia, kwa hiyo unaona kama mwanangu umeamua kuwa mchawi sasa, umeamua kuchukua nguvu za kichawi na wewe. Kisha Atugunile akamwangalia na akaondoka, akawaacha wawili wanaongea. Mshikaji akamuuliza nini? Mwenzake akamuuliza, kwa hiyo ina maana hata kama nikupiga risasi sasa hivi risasi haipenyi, si ndio hivyo?
Ni bora ufuate mambo yako sasa. Akamwacha mshikaji anashangaa tu na kumwacha bumbuazi. Kifupi umwamba ndo yule mshikaji ambaye alikataa kabisa uchawi na mwenzake, hivyo anajiamini sana. Akakutana tena na mwenzake, mwenzake akamwambia, naona kama wenzetu wamekubali kupewa hizi dawa za kienyeji. Mshikaji akamjibu, ndiyo, lakini sisi ni wanajeshi, tunahitaji uchawi wa nini sasa? Pale pale mwenzake akapigwa kombora chini, mshikaji akatahamaki na kutaka kukimbia sasa, akajikuta anapiga risasi ovyo ovyo tu. Mwenzake akachukuliwa kimiujiza. Sekunde ile ile washikaji wengine nao wakaingia pale pale, hawakupita muda wote wakakusanyika sehemu moja, ikabidi waende kufanya mawindo kwa pamoja. Yule mshikaji sasa aliyekutana nao mara ya kwanza aliwakaribisha kijijini, akasimama na akashika ardhi kisa kunusa, ni kama kuna kitu alikihisi hivi. Kisha alitabasamu akaangalia huku na huku, wakaangalia na wenzao, kisha wakasema safi. Kiongozi wao akasema, umeona nini? Na mimi naweza nikaona. Mshikaji akamwambia, huwezi kuona ambacho naona. Kisha mshikaji akawaambia kuna wanajeshi wasioonekana maeneo haya. Kisha akawaambia mshikaji, msipige kelele wala msitumie silaha zenu. Wote wakashangaa, wakabaki wanamwangalia tu mshikaji, na akasema watakuwa hapa kwa busara yangu tu. Kisha yule mshikaji ambaye haamini kabisa kwenye mambo yao akasimama mbele na kumwangalia jamaa. Mshikaji akamuuliza, je, ina maana uamini nguvu yetu? Mshikaji akamjibu, mimi siamini nguvu zenu za kipuuzi hizo. Basi damu yako ni juu yako. Mshikaji akamjibu, unafikiria we ni nani? Mwamba akamjibu, nahisi kama umeshajua mimi ni nani. Kisha yule mwanajeshi akasema, chukua niamini mimi. Mwamba akamwangalia akamtathmini kivipi, akachomoa bastola akasema, kwa silaha yangu hii kila kitu namaliza. Kisha mwamba akamwambia, okay, then jaribu kama inaweza ikaniua. Kisha kapteni wao akamwambia Albert, acha hapo hapo, unahitaji kufanya nini? Albert akamjibu, mimi sio kama wewe, unategemea nguvu za kipuzi ili uweze kujilinda, mimi ni mwanajeshi. Kisha Albert akapiga risasi juu, mvua pale pale ikaanza kunyesha, michoro ikafutika kwa Atogonile pale pale. Kisha akampiga risasi Atogonile. Kapteni akakimbia haraka, hapana, usimuue. Akawahi kwenda kumuokoa. Mshikaji akapiga mluzi pale pale. Albert akajikuta anapigwa tu ngumi na watu wasioonekana. Wenzake wakabaki wanashangaa. Pale pale akajitokeza mshikaji yani. Kumbe walipokuwa kuna wenzao walikuwepo ila hawaonekani. Wenzao wakataka kushambulia, wakazuiliwa kimiujiza. Wote wakabaki wanashangaa tu wameganda. Captain akamwambia Togonile, usijali. Kaka mtu akamwambia huyu anahitaji dawa za asili ili apone. Kakake akamwambia ondoa mkono. Captain akasema anavuja damu, hapana. Mshikaji akatoa jani fulani hivi, kisha akampaka dawa kwenye kidonda chake na akasema muangalie sana na muwe naye makini. Wakati anamwangalia yule mwanajeshi aliyesababisha matatizo, mshikaji akamwambia kifupi, umekuwa kama ndugu yangu kwa sasa, ni muda mfupi tu ila nimekuelewa. Mshikaji akasema vipi kuhusu huyo mshikaji mpuuzi aliyetaka kumuua dada yangu? Captain akasema subiri kidogo. Akamfuata yule mpuuzi na kuanza kumpa kipigo, ile kuendelea kutaka kumpiga tu. Mshikaji akamfuata akamwambia hapana, hamna haja ya kuendelea kupigana, tuangalie jinsi ya kumdhibiti huyu kiumbe. Kisha Albert akainuka na kuendelea kujisifia, mimi ni mwanajeshi, mimi ni mwanajeshi wa kweli na najiamini, sitegemei upuuzi wenu. Akaondoka pale pale. Ye White bwana, yeye hana neno. Ila Albert ilionekana anaendelea tu kuforce, yani kutaka kumcontrol captain, sababu aliona kabisa captain ameshabadilisha mawazo yake, sasa anahitaji kuungana na hao watu wa porini waliompa uchawi wa kipuuzi, wakati yeye anahitaji kufuata misheni yao. Pale pale akamwambia mimi sihitaji kugombana na wewe, nahitaji kugombana na huo mzimu. Kapteni wake akamwambia isingekuwa wa watu sasa hivi ungekuwa umeshakufa. Unahitaji kugombana na kitu ambacho huwezi kugombana nacho, silaha zako zinaweza zikafanya nini sasa? Albert akaendelea kusema na siwezi kumfuata kakaangu kwa sababu kakaangu pia alikufa kwa kufuata haya mambo ya kishirikina. Ila captain akamwambia hapana, kakako alikufa kwa sababu ya jeuri, na kama uamini utakufa pia. Wakaangaliana kwa hasira kwamba nani mbabe sasa. Kisha mwenyeji wao bwana akawaambia msipigane, msipigane tena. Kisha wote walikubaliana. Kisha mshikaji akawaambia kwamba kama nyinyi mko serious mnahitaji kupigana hichi kiumbe, mdogo wangu hapa anafahamu hicho kiumbe kilipo na kinapopatikana, kwa hiyo anaweza kawaongoza wote. Mwisho wa siku wakakubaliana kwenda kupambana hichi kiumbe. Na huo ndo mwisho wa sehemu yetu ya kwanza. Endelea kunifuatilia kupitia chaneli yangu ya GFX Movie Recaps ili uendelee kupata burudani zaidi. Tukutane tena nafasi nyingine.